Salamu alaikum. Basi mimi nimefurahi sana kufika hapa Shauri Moyo siku ya leo, kwa sababu mnajua pale nilikuja kuanzisha ile ujenzi ambayo ni ya manyumba karibu 2,000 ng'ambo ile. Leo mimi nimefika hapa kwa sababu pia hapa kwa hizi ekari karibu 12 tunajenga nyumba zingine 4,600. Tuhakikishe ya kwamba mji wetu wa Nairobi inakuwa ni mji wa kisasa, mahali kuna ujenzi, mahali kuna majengo, mahali kuna manyumba, mahali kuna maduka ambayo ni ya kisasa. Na katika mpango huu, sio hapa peke yake, Nairobi hii mzima, mpango yetu in the next 3 years ni kujenga nyumba 100,000 katika Nairobi County. Hii Nairobi ibadilike, kwa sababu Nairobi ni capital city ya Kenya. Ni kweli ama si kweli bwana? Nairobi haiwezi kuwa ni mahali wananchi wanaishi kwa vitongoji, mahali hakuna maji, ati hakuna stima, hata choo hakuna. That cannot continue in the city of Nairobi. Tunaelewana jameni? Na ndio nimeamua kwa vyovyote. Kuna watu wengi wanapinga mambo ya kujenga manyumba haya, hawaelewi ya kwamba inapatia ajira vijana, hawaelewi ya kwamba ndio itatupatia nafasi ya kuhakikisha kwamba watu wa Nairobi wako na makao mazuri na mji wetu wa Nairobi ni capital city pia ikae chonjo. Mimi nawauliza nyinyi wangwana, si mnajua nyinyi wangwana, si kuna majamaa wananipiga vita ati nisimamishe hii mambo ya affordable housing. Nyinyi, mimi nawauliza nyinyi, mnasema tusimamishe hii nyumba ati kwa sababu kuna watu wachache wako mahali fulani? Hii iendelee ama isiendelee? Iendelee ama siendelee? Nimesikia ule jamaa wa katikati ati anasema atakuja kusimamisha hii. Huyo mtu wa katikati ataonea hii maneno kwa viu sasa, kwa sababu Nairobi hii lazima tuibadilishe. Ama namna gani, my friends? Nyinyi mnafikiri tutabadilisha hii Nairobi kwa mambo ya kutembea hapo kwa yellow line? Si lazima tuamue. Mimi nawaambia hapa tunajenga nyumba 4500. Hizi manyumba zote za hapa, wale watu wanaishi manyumba ndogo ndogo nini, tutawaleta hapa na watakuwa wanalipa bei ya chini kuliko ile wanaishi saa hizi katika nyumba ndogo ndogo. Tunaelewana jameni? So mimi nimekuja hapa kuambia watu wa Nairobi, we must change this city. This city is the capital city of Kenya. This city is the capital city of the environment in the world. It must be the best city, and that is why lazima tujenge yale manyumba mnaona pale. Hii manyumba iko hapa, tutasukuma hii mpaka ghorofa ya 16 ndio Nairobi hii ibadilike. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Leo mimi naenda kuanzisha sasa ile program kubwa tena ya Nairobi ambayo itasafisha hii mji, hii river ambayo imekuwa ikiumiza wananchi, sewage system ambayo ilikuwa inaingia kwa manyumba ya wananchi, maji ya takataka ambayo inaingia kwa biashara ya watu, takataka ambayo na ile sludge ambayo inaingia kwa mto inanuka. Sisi tunataka kusema kuanzia leo tunaenda kulaunch Nairobi River Regeneration Program itakayoajiri vijana 30,000 na kujenga sewer line kilomita 60, ndio ile maji yote ya taka isiingie Nairobi River tena. Hiyo Nairobi River iwe ni mahali wananchi wanaweza kutembea, na vile vile tujenge nyumba 50,000 ya social housing kwa hii mahali ambapo tumereclaim hapo Nairobi River. Wale watu ambao walitolewa pale watarudi katika makao ya sawasawa. Watu wa Kanairo, tunaelewana my friends? Nyinyi mnasema tubadilishe hii Nairobi ama mnataka tucheze karata na kamari ya upuzi? Tusukumane? Mnasema nisukumane? Ndio mnaona, si mnaona juzi, si Mheshimiwa Raila Odinga amekubali tuungane pamoja?
Na mimi nimekubali tuungane pamoja, ndio ile ya muhimu, tusukume mabadiliko ya taifa letu la Kenya, transformation ya taifa letu la Kenya. Munajua katika manifesto ya chama ya ODM kulikuwa na affordable housing kama hii. Manifesto yetu ya Kenya Kwanza ilikuwa na affordable housing kama hii. Mimi nauliza nyinyi, si tuungane basi ndio tutekeleze ile iko kwa manifesto ya ODM na ile manifesto ya Kenya Kwanza? Ama mnasemaje marafiki zangu? Tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee? Tuungane, tushirikiane, tuondoe ubaguzi, tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tujenge Kenya. Hebu nione wanasema. Basi mimi naenda hapa kuanzisha hiyo mpango ambayo itaajiri vijana wa Nairobi hapa 30,000. Na mimi nataka niwahakikishie in 24 months mutaona tofauti katika hii Nairobi River. Mahali mnaona saa hii ni maji ya takataka itabadilika, na Kenya hii tutaibadilisha kwa msimamo ambayo itabadilisha Kenya. Kuna watu wengi wanataka tu tufanye mambo ya bwerere ya hivi hivi, but the country is not going to change if we don't make the right decisions. Tunaelewana jameni? So Kanairo, mimi nasema asante sana. Wangwana, mimi nawaenzi sana, mimi nawalambatof, mimi nawapenda sana. Hapa niko na gavana wetu Mheshimiwa Sakaja. Wapi nduru ya Sakaja? Niko na my deputy Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki yuko hapa, deputy president wa Kenya.